Na yakijiri hayo, mgombea wa urais wa tiketi ya Azimio One Kenya Bwana Raila Odinga sasa anasema ana imani kuwa atashinda uchaguzi wa Agosti mwaka huu kwa takriban asilimia 60 ya kura. Aidha, Raila amewasuta wapinzani wake katika Kenya Kwanza akidai maongezi yao ya kura kuibiwa ni porojo. Ripota wetu Kennedy Muriithi anatuarifu zaidi.
Ikiwa siku yake ya mwisho ya ziara ya eneo la magharibi mwa Kenya na siku ya kwanza ya kuanza kampeni kirasmi, kinara wa Azimio One Kenya sasa anaonekana kubadilisha ujumbe kwa wanaomuunga mkono.
First round tunapata 65 to 70%.
Twende safari moja, tushinde mara ya kwanza na over 60%.
Hata akiweka IEBC kwa bedroom yake bado tutashinda yeye na over 60%.
Wakati tumetembea Kenya, Raila amefika asilimia 59-60. Tunawaomba watu ya Bungoma msaidie tufike 66%.
Raila amewasuta wapinzani wake katika Kenya Kwanza kwa kutoa madai ya wizi wa kura.
Tumepima maana hata wale wapinzani wetu tayari wameanza kuwa na hali ya wasiwasi. Wameanza wasiwasi, wanatetemeka, wanatetemeka, lakini waambie mambo bado.
Aidha, Raila anasema ameanza kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Tayari Museveni, Kagame, hata yule anaitwa Salva Kiir tulikuwa naye vile vile wiki jana, wote wanajua ya kwamba rais wa tano wa Kenya ni nani? Kushinda tayari tumeshinda. Tumeshinda, sio?
Mimi nimeona juzi kama Mudavadi anatumana kwa baba, anaambia baba, ile kazi ambayo Kalonzo hajachukua si unipatie baba tafadhali, pale kwetu imechomeka.
Weta, Ruto amemwagiza ile usenate speaker. Weta amesema sitaki kubahatisha. Ameona hii mambo ya Ruto hesabu haingii. Si mambo ya Ruto inakaa ni pata potea. If Weta is not sure of Ruto winning, how can you the people of Chwele be sure?
Aliyekuwa waziri wa zamani katika serikali ya mseto ya Rais Mwai Kibaki na Raila Odinga, Kipruto Arap Kirwa, amekihama chama cha UDA akisisitiza hakuna demokrasia chamani, akidai pia uteuzi wa Rigathi Gachagua kama naibu wa William Ruto hautauza kokote nchini.
Jumapili iliyopita upande wangu walitoa uteuzi ya yule ambaye atakuwa running mate wa ndugu yangu, na hiyo ndiyo ilikuwa mwisho ya misururu ya dalili ya kuwa na shida ya demokrasia.
Huku Raila Odinga akikamilisha ziara yake ya magharibi mwa Kenya ya siku 6, kibarua sasa kimeachiwa baadhi ya viongozi ambao wamewekwa katika timu ambazo zitaanza kukampeni mashinani.
Huyu Raila na Karua ukiwaweka pamoja, ndoa yao ina form chenye naitwa rarua. Kwa hivyo ukiona ufisadi, rarua. Ukiona umaskini, rarua.
Serikali ya baba, sisi baba ametupatia viongozi hapo. Tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni kijana wetu, Cabinet Secretary wa Defense. Ametupatia Senate Speaker Marende pia yuko hapo. Tuko na Gavana Oparanya yuko hapo.
Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Bungoma.